Think we cannot compare with the last season game. It's different, like you said, a new coach, new players, new team, for sure, new style. So it's totally different, okay? So now we are focused on what we have to do. Of course, we respect a lot this team, but with what happened Saturday, it's important to be focused on ourselves because the problem is coming from our side, not the other side. So we are working on it, like always. Sometimes you ask some aspects are more difficult for a coach to work, but this is part of the job, so we continue to work hard. When you say that you have ambition, of course it's because you want always to do better and better. But we need to be realistic because I think that the championship will be more difficult for us this season for different reasons. First of all, because I can see that different teams seems very good player, so we will have in front of us very good team. We always want to do more than last season, of course, but during the season you have different goal. You see, you play championship, you play Champions League, you play cup, and one of our goals now it's not it's finished. We are talking about Champions League, so now we have to be very concentrated on the championship. That's why I said this first game is really important, really important for us. Like I said, of course, the aspect you are talking about, it's important when we talk about tactical aspect, technical. But after a game like Saturday, the first things you have to do, it's, if I can say, it's to clean the head, you understand? Because of course everybody is disappointed. Players, staff member, leaders, fans. We know that everybody is disappointed, it's totally normal. So now it's our responsibility to win tomorrow, and but the problem will be with which kind of mindset we will start the game, and that is maybe the biggest question for tomorrow.
Swali la tatu.
We have the players who are not around for a long time, who continue to their recovery, but compared to the last game, everybody is okay. Yes, no, everybody is okay.
Thank you, coach. Let me welcome the
Asante. Ni kweli kama alivyotangulia kusema mwalimu, wamefanya kazi kubwa tangia ulipomalizika mchezo dhidi ya APR kuweza kuziweka sawa kimwili na kiakili, hususan kisaikolojia, kuweza kuondoa kichwani matokeo tuliyoyapata kwenye mchezo dhidi ya APR na kuweza kupanga mipango mikakati ya kuweza kuanza ligi vizuri kwa ushindi katika mchezo wa kesho.
Swali, karibu.
Ugumu upo kwa sababu wana timu nzuri, wana wachezaji wazuri na kama unavyojua mwalimu wao ni mpya na ni mwalimu mzuri. Kwa hiyo najua watakuwa wamejipanga vizuri kwa sababu sisi na wao sote ni mchezo wetu wa kwanza katika ligi.
Asante sana.
Kwa hiyo wao wamejipanga vizuri na sisi, lakini sisi tumejipanga vizuri zaidi kuweza kupata ushindi katika mchezo wa kesho, kwa sababu ugumu upo kama katika msimu uliomalizika mchezo wetu na wao walipokuwa nyumbani uliweza kuonekana. Kwa hiyo ugumu ulionekana kama vile matokeo mlivyoweza kuwaona. Kwa hiyo tunajua safari hii wamejipanga vizuri zaidi ya msimu uliopita, lakini na sisi tumejipanga vizuri zaidi kuhakikisha tunaanza vizuri katika mchezo wetu wa kwanza.
Naam, shukran sana.